Shalom, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku ya Jumapili. Mungu awabariki sana wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia, lakini pia mnaendelea kutubeba katika maombi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Leo Jumapili ya leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu ambalo tumekuweko nalo kwa majuma kadhaa kwa sasa. Ninashukuru Mungu kwa wale ambao wanaendelea kubarikiwa na wananitumia meseji za kuendelea kushukuru na kuendelea kutuombea kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao Roho Mtakatifu ametupa kwa habari ya nafasi ya mwanamke kibiblia au nafasi ya mwanamke kiroho. Basi leo tutaendelea na sehemu ya nne. Leo tutaendelea na mfululizo wa sehemu ya nne. Ikiwa wewe ni mtazamaji ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kututazama ama kutufuatilia, kuna vipindi ambavyo vimeshapita, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na leo ni sehemu ya nne. Nikushauri sana, fuatilia kule, kuna kitu ambacho utakipata katika vipindi vilivyokwisha kutangulia. Na hakika kabisa kwa mtu ambaye amekuwa akitufuatilia kuanzia kile kipindi cha kwanza, cha pili na cha tatu na hiki leo cha nne, tayari kuna macho ambayo yameongezeka, namna ambavyo unamtazama mwanamke na namna ambavyo unamtafsiri mwanamke imeanza kuwa tofauti. Yaani kuna jicho, kama kuna jicho ambalo umekuwa ukilitumia kutazama, limeongezeka uwezo wa kujua kwamba ndani ya mwanamke kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani ya mwanamke ambavyo ni vya muhimu sana mwanaume kuvifahamu, lakini pia na wewe baba mwanaume ni muhimu sana pia kuvifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutaendelea na sehemu ya nne na tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 18 na mstari ule wa 22. Niombe kwa ajili ya neno la Mungu alafu tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru sana sana kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa ya kwamba neno lako linahubiriwa ulimwenguni mote, linawafikia watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Mungu, ninakusihi kwa wingi wa huruma na rehema zako, umelituma neno hili kwa ajili ya kuokoa na kuponya ndoa za watu. Umelituma neno hili kwa ajili ya kuokoa na kusaidia vile ambavyo vimekaa katika hali ya kuharibika vikapate kupokea uzima tena, kwa maana ndani ya neno lako Mungu ipo nguvu iletayo uzima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 18 kuanzia mstari ule wa 22. Biblia inasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Nitarudia kusoma neno hili. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Bwana alibariki neno lake sana. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, wewe mwanamke unayenisikiliza, wewe baba unayenisikiliza, kijana wa kike na wa kiume unayenisikiliza, Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, tena amejipatia kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe ya dondoo leo ya nne inasema ya kwamba mwanamke amewekewa kibali cha mwanaume kwa Mungu. Mwanamke ndani yake amewekewa kibali kwa ajili ya mwanaume mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema mwanamke amewekewa kibali, yani apataye mke amepata kitu chema. Unajua kwa nini Biblia Mungu anaposema kwamba apataye mke amepata kitu chema? Ni kwa sababu Mungu anajua vitu vyema alivyoviwekeza ndani ya mwanamke. Ndio maana anasema kwa watu wote ambao wana wito wa kuoa kwamba mwanamke ni kitu chema, maana yake amewekewa vitu vyema vya thamani, kama vile ambavyo tumetangulia kujifunza kutoka kwenye zile majuma ya kwanza yaliyopita kule kwamba ndani ya mwanamke Mungu ameweka uwezo wa kufanana, ndani ya mwanamke amemwekea uwezo wa kulinda, ndani ya mwanamke Mungu ameweka uwezo wa kusaidia. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba apataye mke amepata kitu chema, maana yake Mungu kuna vitu vya thamani ambavyo amewekeza ndani ya mwanamke. Kimojawapo ni hiki kingine ambacho anakisema ya kwamba amejipatia kibali. Kwa hiyo ina maana kabisa mwanaume ambaye bado hajaoa kuna kibali ambacho hana Mbele za Mungu. Kwa maana apataye mke, Biblia inasema amepata kitu chema, tena amejipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo kibali, maana ya kibali, kibali ni idhini ama ridhaa ama ruhusa ambayo imetolewa aidha kwa maandishi au kwa mdomo kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Sasa nitakusomea mstari mwingine hapa kutoka kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 7. Biblia inasema hivi, nataka nikuonyeshe kitu hapo. Biblia inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kwa kuna namna ambavyo mwanamke amebeba kibali cha kuamua maombi yako Mungu ayasikie au asiyasikie. Kwa ndani ya mwanamke, unisikilize vizuri, ndani yako mwanamke umewekewa kibali ambacho mwanaume, na ndio maana tunawaambiaga sana vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa kwamba isifike mahali ukawa unatamani kupata kijana ambaye amefanikiwa kila kitu, amefanikiwa kila kitu. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako mwanamke, kuna vitu ambavyo viko ndani yako wewe binti. Usije kumkimbia kijana wa watu kwa sababu hana uwezo. Umepambana naye kwenye maisha, unaona kama tafuteni namna ambavyo mnakutana mahali fulani ya kwamba ndani yako umepewa kibali cha kumsaidia huyo kijana, huyo baba, ili aweze kusogea sehemu fulani, kwamba Mungu amesema ili kuomba kwake mwanaume kusizuiliwe. Maana yake kuna namna kabisa ambavyo mwanaume kuomba kwake kunaweza kuzuiliwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Na ndio maana watu wengi sana, kamsome kitabu cha Esther, Mordekai. Mordekai alipojua kwamba sasa tayari tumeshahujumiwa, tayari tumeingia kwenye hatari, akamtafuta Esther. Kamwambia Esther kuna moja mbili. Mordekai angeweza kuomba peke yake pamoja na Wayahudi wengine, lakini Mordekai alijua siri iliyopo ndani ya mwanamke. Ndio maana akaenda kumtafuta Esther, akamwambia, bana, wewe katika kipindi hiki Mungu alichokuweka ndicho ambacho wewe unatakiwa utumike kuwavusha Wayahudi kwenye hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu mnaonisikiliza popote pale, ifike mahali mwanaume ufahamu ndani yako katika maisha ambayo unayaishi, Mungu kuna kibali kingine kimewekwa kwa mwanamke. Ndio maana kuna wanaume wengi na wafahamu wanaume wengi, yani ukifuatilia wanaume wengi ambao hawajali familia zao, hawajali wake zao, yani wao wanaishi maisha fulani ambayo yani mama hana nafasi, yani huwa ni maisha ya mateso sana. Yani wana struggle sana wanaume wa namna hii. Lakini nenda kampate kijana ambaye anajua kumheshimu mke wake, anajua kuheshimu mafuta ya mke wake, hata kama hajasoma kama wewe, hata kama hajui Kiingereza wakati mwingine, kuna vitu vingine mshirikishe. Mwambie mama, kuna wazo hili hapa la biashara, kuna jambo hili hapa la biashara. Biblia inasemaje kwa yule habari ya yule mwanamke mwenye cheo, mwanamke mwenye uwezo tajiri? Mwanamke yule alimsaidia na mume wake kuwa tajiri. Biblia inasema alikuwa na uwezo, akaenda akamshirikisha mume wake, mume wangu kuna moja mbili tatu. Ndio maana yule mwanamke alifanikiwa sana, alijua nafasi yake, akapitia nafasi yake. Ndio maana shetani na yeye pia huwa anatumia sana hichi kibali. Angalia wanasiasa wengi, hata Mungu mwenyewe, anguko la mwanadamu limeanzia kwa mwanamke, alafu kuokolewa kwa mwanadamu kumeanzia kwa mwanamke. Kumbuka mwanamke ndiye aliyebeba ukombozi, alimbeba Yesu Mariamu tumboni mwake, ulimwengu wote ukaokolewa. Kwa hiyo Mungu akaingia kwa mwanamke, adui shetani naye akapita kwa mwanamke. Maana yake Mungu kuna vitu ameviweka ndani ya mwanamke. Ndio maana anakuambia apataye mke amepata kitu chema, tena amejipatia kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, na hii niseme, ndio maana Biblia inasema kijana atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mstari mwingine pia unasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo la ndoa. Na katika ndoa ambazo mimi nimezifahamu kwa umri wangu huu nilio nao, ndoa nyingi ambazo nimezifahamu zimevunjika, ambazo zimevunjika, asilimia kubwa ni ndugu. Yaani ndugu wanahusika sana kwenye kuvuruga ndoa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anasema heshimu ndoa, ndoa na iheshimu. Wachungaji, heshimuni ndoa za watu. Ndugu, heshimuni ndoa za watu. Ni agizo la Mungu, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na wewe kijana uliyeoa na kuolewa, iheshimu pia ndoa, kwa sababu Mungu hawezi kukwambia uheshimu ndoa kama yeye haiheshimu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaiheshimu kwanza, ndio maana anakuambia uheshimu. Na kuna vitu ambavyo vinapatikana ndani ya ndoa, ndani ya watu wawili, ambao watu wawili wakishaungana, Mungu anasema amejipatia kibali. Kuna kibali ambacho kijana wa kiume unakipata kutoka kwa mwanamke ambaye umemuoa. Kwa ndani ya mwanamke amebeba kibali chako wewe kijana wa kiume. Isifike mahali umeshaoa alafu bado wewe reference zako ama reference zako ni kwa ndugu zako. Jambo kidogo ni kwa ndugu zako. Mungu amesema hivi, wewe utaondoka, utaacha wazazi. Utaacha baba na mama, utaambatana na mkeo, nawe mtakuwa mwili mmoja, mmeungana. Kuna kijana mmoja nilikutana naye, amemwacha mke wake kwa sababu huyu dada yani nyumbani kwao mama yake akimwambia njoo, anaondoka. Sasa huyu kijana anamwambia ndio, ni mama mkwe amenizalia mke ndio, lakini kuondoka kuna utaratibu. Basi mwanamke anasema mimi mama yangu ananiita mpaka nikuombe ruhusa wewe. Ndio, kwa nini usiombe ruhusa? Yule tayari ni mme wako. Wewe unatakiwa kutengeneza himaya yako. Mimi mamangu siwezi, yani siwezi nikakuomba, yani kunyenyekea kwa kwa mamangu. Wewe unajua jinsi mamangu alivyonizaa kwa uchungu. Amekuzaa kwa uchungu ndio, lakini tayari wewe umeshatoka. Biblia inasema utaambatana na mumeo nao utakuwa mwili mmoja. Kadhalika na wewe kijana wa kiume umeshaoa, unatakiwa uache wazazi. Sio kila kitu wazazi, kila kitu. Si kana kwamba usiwaheshimu wazazi. Yani ifike mahali, simama kwenye nafasi yako. Mungu tayari ameshakuamini. Wakumbuke wazazi wako, watumie support wanapohitaji, endelea kushirikiana nao. Lakini kwenye swala la ndoa, Mungu anasema kila mtu na iheshimu ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kijana wa kiume kuna siri imefichwa. Unajua mwanamke ni kitu cha thamani sana. Ni kitu cha thamani sana. Mwanamke hakuumbwa kwa mavumbi ya ardhi. Soma Biblia yako vizuri. Biblia inasema Adamu akatengenezwa, akaumbwa kwa mavumbi ya ardhi, lakini mwanamke ubavu uliotolewa kwa mwanaume akafanywa mwanamke. Ni kitu cha thamani sana. Ni kitu cha thamani sana. Na Mungu amewekeza vitu vingi sana kama nilivyokufundisha kutoka zile sehemu za kwanza na zilizotangulia. Kwa hiyo ndani ya mwanamke umewekewa kibali kwa ajili ya huyo baba. Wakati mwingine mwanamke ukiwa unalia humu ndani, hautaki ndio maana Biblia inasema hivi kwenye Waebrania pale, fanyeni bidii sana kuwa na amani na watu wote. Yaani kama kuna shida imetokea katikati yenu, fanya bidii mwanamke kutengeneza. Kama utakuwa ndani yako unaumia, humwambii huyo baba, una uchungu ndani yako, hakuna mafanikio atakayotulia, kwa sababu machozi unayoyatoa yanageuka kuwa laana kwa huyo kijana. Hawezi kufanikiwa. Atafanya kazi, atapata hela. Unajua kuna watu wanashika hela lakini hazishikiki. Yaani watu wanatafuta hela wanazipata lakini hazishikiki. Wanazo lakini hazishikiki. Kwa sababu gani? Kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana mnaonisikiliza, na Mungu atusaidie sana kusimama kwenye nafasi yetu. Mwanamke, ndio maana Biblia ukisema sehemu nyingine Mungu anasema kwamba enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Maana yake Mungu anatutafadhalisha, jamani, hiki chombo nilichokifanya ni cha thamani. Ili uweze kufaidi vilivyoko ndani yake unahitaji akili. Na Mungu anasemaje? Ikitokea umeona imefika mahali, mbona mimi Mungu kama nashindwa? Yaani kama hizi akili za kukaa na mwanamke, mbona mimi kama zinanishinda? Biblia inasemaje? Mtu akipungukiwa na hekima na aombe na wala asikemee, atapewa. Ukiona kabisa unaona akili ya kukaa kwenye ndoa. Nilikuwa nasikiliza mawaidha siku moja ya imamu mmoja akawa anasema kipimo cha mwanaume mwenye akili ni kuwa na mke. Yaani ni kuwa na mke. Yaani ukishaona kwamba umeshindwa, unaweza kukaa na mwanamke, umeweza kukaa ndani ya ndoa, basi wewe una akili. Wewe una akili. Kwa hiyo kipimo akawa anafundisha, nilimsikiliza, alikuwa na mafundisho tu mazuri na nilijifunza kitu kwamba ili kwamba kuna sehemu zingine ukienda mahali kutafuta nyumba ya kupanga kama hujaoa upewi. Yaani kuna mahali kabisa unaenda kwa mahali vyumba vipo na mtu anahitaji hela, lakini kunafika mahali wewe hujaoa upati nyumba brother. Upati nyumba kabisa kabisa. Hapa hatupangishi. Baba mwenye, kwani shida ni nini? Hela. Mimi ni kijana tu mzuri, unajielezea vizuri, lakini kwa sababu tu huna mke upate nyumba. Kwa hiyo unapooa kuna kibali kina. Hata ukifika mahali kwenye ofisi za watu, ukifika mahali hata kwenye hadhira yoyote ile, ukajitambulisha bwana kwamba mimi naitwa fulani, nimeoa. Kuna namna fulani unapokea kukubaliwa. Kuna heshima fulani huwa inakuja kwa sababu huyu ameshaoa, kwa hiyo kijana ametulia, tumwamini. Na nataka niwaambie ukweli, na kuna baadhi ya kazi zingine ukienda kuomba watu wanasoma CV yako. Ndio maana kuna kwenye kipengele cha CV kule kuna sehemu ina uandike marital status, umeoa au umeolewa. Kile kipengele ni kikubwa sana. Yaani usifikirie kiko tu pale. Wanajua kile kipengele kinawaambia wale wanaokuajiri kwamba huyu tunayemleta ameoa, huyu ambaye tunayemleta hajaolewa.
Au ameoa. Sasa wanajua kabisa huyu tunataka sisi aliyeoa atatulia. Kuna kazi nyingi kuna majibu mengine yamefichwa tu hapo. Wewe oa. Sio usifike mahali kijana unaogopa kuoa maisha, oa uone hujapata kibali. Kama hutapata kibali. Mungu anasema hapa, hata mke amepata kitu chema, tena amejipatia kibali kwa Bwana. Kuna vibali utavipata vya kuingia mahali kwenye ofisi za watu, kwenye kuita kwenye interview kwa sababu tu umeoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuwashawishi watu kuoa kama hujasikia kuna nani kuoa. Wakati mwingine umeitwa kufanya kazi ya Mungu, kuwa towashi. Biblia inasema kuna wale ambao wamefanywa kuwa matowashi kwa asili, lakini kuna wale ambao wamejifanya matowashi kwa ajili ya Bwana. Yaani mtu ameamua yeye, mimi nitamtumikia tu Mungu. Na kumtumikia Mungu kujikana kwamba mimi niwe towashi kumtumikia. Sio lazima ukawe paroko uwe padre. Inawezekana kabisa ukaamua mimi sintaoa, ila maisha yangu yote na hela yangu yote ninayopata nitamtumikia Mungu kuhakikisha kwamba ninawatunza watoto yatima, ninawatunza wajane, ninawatunza wazee. Hiyo ni ibada, hiyo ni huduma, hiyo ni sadaka yako kwa Mungu. Huko ni kujikana katika kumtumikia Mungu. So lazima kwamba kila ambaye ameacha kuoa basi au ameacha kuolewa lazima akawe sister au akawe padre. Wakati mwingine mtu unaamua kujikana, unasema mimi nitafanya huduma hii. Ninamfahamu mzungu mmoja ambaye yeye hana shida yoyote, lakini ameamua haowi na anasaidia tu watoto yatima. Anawasaidia tu watoto yatima. Ana watoto wengi ambao anawasaidia. Anasema yeye haoi na wala hana mpango kwa watoto wake ni wale watoto ambao hawana wazazi, wako kwenye mazingira magumu. Hao ndo watoto wake. Hiyo ni huduma mtu. Na Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Ninawaombea sana kwa Mungu, endeleeni kutuombea kwa ajili ya vipindi hivi. Tunahubiri neno la Mungu ambalo halijaghushiwa, neno la Mungu ambalo halijachakachuliwa, neno la Mungu ambalo halina nia ovu ndani yake la kushawishi mtu kutoa fedha, kushawishi mtu awe mfuasi wa dini fulani. Yesu alisema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeitwa kufanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, sio kuwa wafuasi wa dini fulani. Mimi mwenyewe na dini yangu, mimi mwenyewe na kanisa langu zuri tu kabisa, lakini nakufundisha kwamba kumfuata Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwenye kipindi kama hiki. Ni kushauri sana, kama hujafuatilia vile vipindi vya mwanzo, kafanye hivyo na Mungu atakubariki. Tunaomba endelea kutusupport kwa kutuma sadaka yako kwa ajili ya vipindi vyetu hivi. Na kama bado hujaokoka, usiendelee kuishi katika dhambi. Muhimu sana hii. Usikubali kuendelea kuishi katika dhambi. Kama bado hujampa Yesu Kristo maisha yako, fanya maamuzi hayo sasa. Nafasi hiyo unayo sasa. Kesho pengine sio ya kwako. Okoka leo, mpe Yesu Kristo maisha yako. Usiishi ndani ya dhambi. Ukiishi katika maisha ya dhambi, hata kama utapata kila kitu huku duniani, lakini huwezi kuipata amani. Yaani ukimpata Yesu kuna utoshelevu fulani ambao unaupata. Kuna utoshelevu. Kuna utapata, yani ukiwa na Yesu na ukawa na shilingi 10,000 na mtu ambaye ana 10,000 alafu hana Yesu, ni vitu viwili tofauti kabisa. Kabisa ni tofauti. Ndani ya Yesu kuna utoshelevu. Mungu akubariki sana. Utasikia wito huo wa kumpa Yesu Kristo maisha yako, basi kuna namba zinapita hapo, tuwasiliane. Fanya hayo maamuzi leo katika jina la Yesu. Nikuombee pale ulipo, alafu tukutane tena Jumapili ile nyingine. Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya vipindi ambavyo tumekuwa navyo tangu juma ile la kwanza kwa habari ya nafasi ya mwanamke kibiblia na kiroho. Mungu, unatufundisha vitu vingi vizuri ambavyo umewekeza ndani ya mwanamke. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mwanamke anayenisikiliza, ninamwombea pia na baba anayenisikiliza, ninamwombea pia na kijana wa kike na wa kiume ambaye ananisikiliza. Mungu, kampe neema ya kutembea kwenye kusudi lako sawa sawa na vile ambavyo Mungu umeachilia mapenzi yako ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo. Amen.